Usiambatane na kila mtu. Usiambatane na kila mtu. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya na mafundisho haya akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Kwenye maisha, sio kila mtu unatakiwa kuambatana naye. Sio kila mtu unatakiwa kuwa jirani naye. Moja na kuwa tumeamuriwa kwamba tuwapende watu wote. Tuwapende watu wote. Lakini hatutakiwi kuambatana na kila mtu. Tunaposoma kwenye Mithali 13:20, sema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Watu wote waliofanikiwa kwenye, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote la maisha yao, wako makini sana na watu wanaoambatana nao. Ndiko anasema kwenye Mithali, chuma hunoa chuma. Kwa kama unataka kufika mbali, ambatana na watu wanaokufanya uwe mzuri zaidi. Ambatana na watu wanaokufanya uwe bora zaidi. Usiambatane na kila mtu. Usishikamane na kila mtu. Watu ambao ukiambatana nao watakuwa sababu ya wewe kutofikia hatima yako. Watakuwa sababu ya wewe kuto kufikia kule ambapo Mungu amekusudia ufike. Kwa Sulemani aliyekuwa na hekima anasema kwamba enenda pamoja na wenye hekima na utakuwa na hekima, lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Rafiki zako ni rafiki wa namna gani? Je, hao marafiki wanakufanya uwe mzuri zaidi? Wanakufanya uwe bora zaidi? Je, wewe umeokoka? Huyo rafiki yako anakufanya umkaribie Mungu zaidi? Anakufanya umtafute Mungu zaidi? Je, ana msaada wote kwenye imani yako? Imani yako inainuka unapoambatana na huyo mtu. Kwa kwenye maisha usiambatane na kila mtu. Usiambatane na kila mtu. Ambatana na mtu anayekufanya uwe mzuri zaidi. Ambatana na mtu anayekufanya kuwa bora zaidi. Bora zaidi. Watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao hawako makini na watu wanaoambatana nao. Wanaambatana na kila mtu. Wanaambatana na kila mtu. Kumbuka Mungu alipokuwa anataka kumfanya Ibrahim kuwa mtu mkuu, akasema ondoka kwa ndugu zako na nenda kule nitakako kuonyesha, nami nitakufanya kuwa mtu mkubwa, nitalikuza jina lako. Ondoka. Kuna watu wengine lazima ujitenge nao ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao, na usipotengana nao kuna uwezekano mkubwa wa kutofikia hatima yako. Kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mkwamo kwenye maeneo mengi ya maisha yako. Kuna watu wengine hata kuwashirikisha mipango yao, watu ambao ni wa kuvunja moyo, watu ambao kukatisha tamaa. Watu kama hao hutakiwi kuambatana nao. Kama unataka kufika mbali, kama unataka kufanikiwa kiroho, unataka kufanikiwa kibiashara, unataka kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yako, uwe makini na watu unaoambatana nao. Uwe makini na watu unaoambatana nao. Ambatana na watu wanaokuinspire, ambatana na watu wanaokutia moyo, ambatana na watu ambao wanakushauri vizuri, ambatana na watu ambao unapokutana nao mazungumzo yao yanakujenga, mazungumzo yao yanakufanya uwe mzuri zaidi, mazungumzo yao yanakufanya umkaribie Mungu zaidi, uwe mzuri zaidi kwenye imani, uwe mzuri zaidi kwenye eneo la biashara. Wakati mwingine wanapanua hata mawazo yako. Usiambatane na kila mtu kama unataka kufika mbali. Usishikamane na kila mtu kama unataka kufika mbali. Kama unataka kufika mbali. Kama unataka kufika mbali. Mungu akubariki na akuinulie watu sahihi, akuinulie watu marafiki sahihi, marafiki sahihi, marafiki sahihi watakao kufanya wewe uwe mzuri zaidi, watakao kufanya wewe ufikie hatima yako, watakao kufanya wewe umkaribie Mungu zaidi, Mungu zaidi. Na kila mpango wa adui wa kukuunganisha na watu wasio sahihi, huo mpango na usambaratike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao Mungu alikuandalia tangu misingi ya ulimwengu ya kwamba wataambatana na wewe, basi Roho Mtakatifu akaunganishe na hao watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.